Aliyesema Ramadhani kaimati, mwambie leo ikiwa ya tatu tumezipika za nakshi nakshi. Pambe tu kama zipikazo Nuru Mwizagu wa kule Kuze na Shamsa Kizondo wa Moshi. Leo tumeandaa kaimati za semolina. Chukua hamira yako, eka maji, itulize ukiangalia kama itakuwa inafanya kazi. Kipengele cha kwanza katika vyakula vya kuumuka ni hamira. Hamira yako lazima iwe ushai study, unaifanyia research. Manake mara nyingi vyakula huwa vinakataa kuumuka ama kupikika kwa sababu ya hamira, huenda ikawa ime expire ama haje. Kunradhi, sauti kidogo ilikuwa imeenda kwao kulingana na kuwa hamira ilikuwa imeniingia kwenye koo. Tukimaliza kuchanganya mpigo wako kama hivyo, hakikisha kuwa ustani wa unga wako unautambua. Unga usiwe maji na unga usiwe mzito sana. Ukiwa mzito sana utakuwa unapika half cake mwenzangu, upiki tena kaimati. Uache uumuke kwa dakika fulani. Ukishakuwa tayari, jua kucheza na mafuta yako. Mafuta pia ni kitu muhimu. Mafuta yakiwa moto sana, kaimati zitaiva nje, ndani zitakuwa mbichi. Na mafuta yakiwa yamepikika katika moto mdogo sana, zile kaimati pia hunyonya mafuta, zinakuwa na mafuta mingi. Baadaye tena madiabetes, mapresha, makolesteroli, mwendo mkilazwa kule Jocham na kule Makadara, yote ya nini hayo? Tengeza shira yako, mwagilia, kisha eka na pistachio juu.